Kipande cha mguu kikabaki pale pale.
Katoa tena nyama steki. Umetumia dawa gani?
Mighty man of war,
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Lion of Judah.
Kwa majina naitwa Asia Habibu Abdalla, natokea Mwenge. Nilipata ajali mwezi wa 6 mwaka jana, niligongwa na gari, kwa ikapelekea mfupa kuvunjika.
Mfupa ulivunjika mara ngapi?
Yaani mifupa yote miwili ilivunjika na kipande kikabaki pale pale.
Kipande cha mguu kikabaki pale pale. Kikabaki pale pale.
Kikabaki maeneo niliyopatia ajali.
Ehe, mfupa sasa.
Siku ile ile ya kwanza, bahati nzuri nilipata ajali katika hospitali. Kwa hiyo akafanikiwa kunifanyia operation, lakini walihitaji wazazi wakate mguu siku ile ile. Kwa hiyo
Kwamba mguu ukatwe siku ile ile.
siku ile ile, kwa sababu mifupa yote ilikuwa ishavunjika na daktari anasema hawezi kuunga tena.
Haiwezi kuunga tena.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo kukatokea ubishani, kuna madokta wakasema hapana. Kwa hiyo nikafanikiwa kuwekewa antena. Nikakaa na antena miezi 6, ila ule ule mwezi wa kwanza ile ngozi ya mguu niliyopatia ajali iliharibika kuwa nyeusi. Kwa hiyo ikabidi wanifanyie tena operation, watoe ngozi yote. Wakati niko theater wananiambia walinichoma ile nusu kaputi. Sasa nasikia dokta anasema, mtoto mguu wenyewe ushaoza wote. Kwa hiyo akatoa nyama yote, ikabidi ni dress na asali, mfupa unaonekana tu. Nikabahatika kufunga baadhi, mfupa mwingine ukabaki huko wazi, mfupa mkubwa. Ikabidi wanifanyie operation tena, watoe ngozi ya paja wanifunike kwenye mguu. Bahati nzuri ikapona, lakini ikabaki tena mfupa mwingine huko wazi, ule ule mkubwa. Nikaendelea na hivyo hivyo, pajani pakapona. Nikakaa miezi kama 8 hospitali. Nilipokuja kutoka, nikaa nahangaika tu kwenye makanisa huku naenda huku. Nikaja nikafanyia operation tena, ilikuwa ya 4. Ya kufunika ule mfupa ulioko wazi, wakatoa tena nyama steki kwenye mguu tena huo wakafunika.
Wanakukata ndo wanaweka kwenye mguu.
Yeah, ndio.
Kwamba ule mfupa hauwezi kufunikwa bila nyama nyingine kutolewa mahali. Ehe.
Wakafunika. Kwa hiyo nikawa nauguza vidonda viwili kwenye mguu mmoja huo. Nikapatikana mtu anakuja anasali hapa, akaniambia twende kanisa liko Sinza. Nikawa nakuja hapa huku nauguza vidonda vyote viwili. Madokta wakasema hapa tunakupa tarehe kufanyia tena operation ambayo ni ya 5, wanitoe nyama tena hapa jana. Kwa hiyo nikasema ni kila siku ananibadilishia, leo ananichoma nusu kaputi, leo ananizimisha. Nikawa nimechoka tena maumivu naopata mwanzo tena nirudie tena. Nikaja hapa kanisani nikahudhuria, nikapata bahati ya kuonana na kuhani, akanipatia mafuta ya mfuniko mwekundu, akanielezea matatizo yangu. Nikapaka mafuta mfuniko mwekundu ndani ya siku 14. Ikafika tarehe ya kwenda kliniki. Nilipoonana na dokta alikuwa anahitaji tena aniandikie operation hiyo ya 5, kwa sababu alisema haiwezi kufunga, madokta bingwa alisema haiwezi kufunga.
Madokta bingwa walishauriana wakasema hapa lazima ufanyiwe tena operation.
Yeah. Lazima nifanyie tena, nitoe ngozi pajani tena. Wakati anaenda kuangalia kidonda, mimi nilikuwa nakuja hapa, kwa hiyo nilikuwa nasafisha hospitali nyingine. Nikaa tu na smile kwa sababu nimeshakiona kidonda kiko vizuri, sikuwa na hofu tena ya kwamba nitafanyia operation. Dokta ananiambia ngoja kwanza kabla sijakuandikia nikione. Wakati anaenda kukiona pale walipoziba akawa pameshapona, yaani pamebaki sehemu ndogo sana. Akasema umetumia dawa gani, mbona imepona?
Daktari mwenyewe anashangaa sasa.
Ndio. Nikamtajia jina la dawa, akasema haiwezekani. Hii dawa naijua, mimi ningeshakupa. Niambie umetumia dawa gani? Nikamwambia ni hiyo hiyo. Akasema basi hapo ufanyie tena operation na leo leo, kwa sababu nilikuwa natembelea magongo siku zote nilizokuwa nakuja. Na leo uanze kukanyagia, uache magongo. Kwa hiyo nikaanza kuacha gongo moja, baada ya wiki nikaacha yote, ndio mpaka sasa hivi natembea mwenyewe, magongo nimeacha nyumbani.
Shangilia, shangilia kanisa kwa muujiza mkubwa.
Kwa hiyo baada ya yale mafuta ngozi imeota yenyewe,
Ngozi ilijifunika kwa sababu alikuwa anataka wafunike.
wakati sehemu nyingine ndo waweke pale, na ndio walisema haiwezekani, lazima wafanye tena hiyo operation.
Kama walivyofanya mara ya kwanza. Haiwezekani mpaka nifanyie operation.
Kwa hiyo baada ya mafuta wanauliza sasa, umeponea wapi?
Nimetumia dawa gani?
Umetumia dawa gani? Yesu atafanya mambo ya kuwashangaza mpaka madaktari.
Amen.
Mfupa unasema ulivunjika mara ngapi?
Mfupa nilivunjika mara mbili, pia ilichukua muda kuunga. Kwa hiyo akaniambia kwamba nilipopima, nilipopiga x-ray mara mwisho akaniambia kwamba mfupa wako umeunga, lakini sio kwamba ile 100%. Kwa hiyo sijaenda tena kucheki kama umeunga wote, lakini natumaini utakuwa ushaunga wote.
Kwa hiyo sasa hivi unatembea vizuri kabisa.
Sasa hivi natembea vizuri.
Hebu pita hapa kidogo tukuangalie. Tembea kidogo. Jamani, mnamkumbuka
Amen.
alipokuwa anakuja na magogo hapa? Yesu ni mzuri sana. Hebu chapa mikono yako mingi sana kwa Bwana.
Amina, amina. Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Gari, huyu dada alikuwa getini mahali pa ulikuwa unakatisha tiketi?
Yeah, ndio.
Alikuwa anakatisha tiketi hizi za magari kwenye parking. Hasa amemaliza tu kukatisha, mtu anarudisha gari nyuma, akakanyaga ikaja ndo ikamfuata kule aliko. Baada ya kumkatisha ndo ikamkanyaga ikamvunja vunja miguu yake. Na hapa alipo mama yake mwenyewe amekuwa na matatizo makubwa, kwa hiyo yeye ndio alibaki kama asaidie familia, na wale ambao walikuwa wanamshambulia mama yake akawa kichaa, akaenda kuungua moto mwili wote.
Amen.
Kwa hiyo mpaka sasa anameza dawa za kichaa.
Amina.
Yeye ndio alikuwa anamhudumia sasa, na yeye wakamvunja vunja ili sasa wakose cha kufanya.
Amen.
Sasa baada ya kufika hapa na miguu imevunjika mara mbili, mifupa yote yani imevunjika, ile mifupa imevunjika, mifupa imetoka nje mara tatu, mara mbili, na nyama ikawa haiwezi tena kurudi.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Na ninyi mlikuwa mnamuona anapokuja hapa, alikuwa ni sio jambo jepesi, lakini Yesu amemsaidia, mguu umeunga vizuri na nyama imerudiana bila kufanyiwa tena operation.
Amen. Amen.
Na hapo alipo sasa vidonda vimekauka vyote.
Amina. Amen.
Tumpe nini Yesu kwa matendo makuu namna hii?
Amina.
Pigie makofi mengi.
Amen.